23 kuanzia mstari wa 15. Inasema hivi: basi Bwana wa majeshi asema hivi katika habari ya manabii, tazama, nitawalisha makanga, nitawanywesha maji ya uchungu. Kwa kuwa kutoka kwa manabii hao wa Yerusalemu kukufuru kumeingia katika nchi yote. Bwana wa majeshi asema hivi, msisikilize maneno ya manabii wakiwatabiria, huwafundisha ubatili, hunena maono ya mioyo yao wenyewe, na maono ya mioyo yao wenyewe hayakutoka katika kinywa cha Bwana. 17. Daima huwaambia wao wanaonidharau, Bwana amesema mtakuwa na amani. Nao humwambia kila mtu aendaye kwa ukaidi wa moyo wake, hamtapatwa na ubaya wowote. Maana ni nani aliyesimama katika baraza la Bwana hata akalifahamu neno lake na kulisikia? Ni nani aliyelitia moyoni neno langu na kulisikia? Tazama, tufani ya Bwana, yaani ghadhabu yake, imetokea, ni dhoruba ya kisulisuli, itapasuka na kuwaangukia waovu vichwani. 20. Hasira ya Bwana haitarudi hata atakapokwisha kuyatimiza makusudi ya moyo wake. Katika siku za mwisho mtalifahamu neno hili kabisa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hufai kuahidiwa baraka na wewe mwenyewe umemwasi Mungu, si ndivyo Biblia inasema? Na ndio wahubiri ambao tuko nao saa hii, ati ni mwaka wako wa ufanisi, naona baraka mbele yako, na huyu mtu amemwasi Mungu, ni mkaidi kwa mambo ya nani? Ya Mungu. Hapana, watu wanafaa waambiwe waache njia zao mbaya. Tunaelewana? Ndio nilisema kama mhubiri akwambii wacha dhambi, huyo hajatumwa na nani? Na Mungu. Yeremia inasema hivyo. Ni kujituma. Wamefanya nini? Wamejituma. 21 inasema hivi, hakuna haja tuandike kwa mate na wino upo. Mimi sikuwatuma manabii hao, lakini walikwenda mbio. Sikusema nao, lakini walitabiri. Lakini kama wangalisimama katika baraza yangu, ndipo wangaliwasikizisha watu wangu maneno yangu na kuwageuza waziache njia zao mbaya na uovu wa matendo yao. Yule mtu yote ambaye ametumwa na Mungu atakwambia kuhusu dhambi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Atakwambia jinsi unafaa kugeuka. Lakini mtu ambaye hakutumwa na Mungu haongei kuhusu dhambi, anaongea kuhusu baraka. Huyo ametumwa na adui wa Mungu. Ni wale ambao Yesu anasema wamevaa ngozi ya kondoo, kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Vile nilisema wanawaahidi watu utajiri, lakini ni wao watu wanawanunulia magari. Bwana apewe sifa. Wewe umeahidiwa baraka, utaendelea kutembea kwa mguu. Yeye ambaye amekuahidi baraka after 6 months anakupita na gari. Kati ya wewe na yeye, nani amebariki mwingine? Wanadamu wanafaa kupata ufahamu, waelewe neno la nani? La Mungu. Na mara nyingi wanadamu hawapendi ukweli, wanaukimbia ukweli kwa hasara yao wenyewe. Na mtu yeyote ambaye anasema ukweli huwa hawamtaki, na mtu yeyote ambaye anasema uongo wanamkimbilia, kwa sababu ni waongo na baba yao ni.
Muongo. Tunaelewana? Kwa hivyo mtu wa Mungu, kuwa mwangalifu sana, usifuate upepo, usifanye vitu kwa sababu watu wanafanya. Fanya kwa sababu ndani yako unajua chenye unaabudu. Tunaelewana? Ndani ya moyo wako wewe unaona kuna nini? Kwa haya mambo ya Mungu unajaribu kufuata, unayafuata kutoka ndani ya moyo wako ama ni watu unafurahisha? Hilo ndilo jambo Bwana anakuzungumzia leo. Uangalie moyo wako. Kama unawafuata watu, unajua unasema acha niende, maana nisipoenda watauliza maswali. Yaani kwa ufupi ni kwamba Mungu anajaribu kumaanisha kuna watu wako hapa, lakini sio yeye wanafuata. Uko hapa tu unangojea ukosewe, uachane na mambo ya nani? Ya Mungu. Hiyo tu ndio kitu unafanya nini? Unangojea. Hausikii kuondoka kwa sababu haujakosewa bado. Unatafuta kama kosa hauyapati. Hata ukiambia mtu nitoke kanisa kwa sababu alinifanyia hivi, haupati. Nilitoka prayer team kwa sababu ABCD, ndio bado unatafuta. Lakini kama ni Mungu unaabudu kutoka ndani ya moyo wako, utakuwa unafuata neno la Mungu linasema nifanye nini. Unauliza maswali every now and then. Tunapatana. Kwa wale watu wana haja na Mungu, hutaka kujua kila kitu. Tupatana. Kama hii njia ninafuata iko sawa, nikifanya hivi ni sawa, nikifanya hivi inaweza kuwa vibaya. Lakini wala hawana haja, hawaulize kwa sababu wewe uko hapo wafurahishe watu. Tunaelewana? Lakini kama una haja na Mungu kabisa, vile tumeambiwa tumpende kwa moyo na kwa nguvu, ina maana ya kwamba nataka kujua kila kitu ambacho Mungu anataka nifanye. Tunaelewana? Lakini siko hapa kwa sababu nataka Mungu anibariki. Niko hapa nitembee kwa njia za Mungu. Kile Mungu anataka nifanye ndicho nitafanya. Hicho ambacho Mungu hataki nifanye sitofanya. Hivyo ndio tunafaa kuishi. Chochote ambacho si mapenzi ya Mungu unaachana na, hata kama ina faida gani, ina uzuri gani, as long as haipendezi Mungu, ni vizuri nipoteze na nibaki na nani? Na Mungu. Tunapatana. Safari nzuri sana. Kwa hivyo mpendwa, hebu angalie wewe unatumikia nani? Sawa sawa. Usijifanyie wanadamu mzuri. Wanadamu hata uking'ang'ana kujifanya mzuri kwao, kazi bure. Kazi bure. Ukitaka ufanisi, utafute kwa nani? Kwa Mungu. Ukitaka amani, itafute kwa Mungu. Usitafute mambo mazuri ndani ya wanadamu. Maana ukijipendekeza kwa wanadamu, unatafuta mambo mazuri kwa wanadamu. Deuteronomy 28:9 inasema hivi: Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Sasa inafaa mtazamo wa mioyo yetu uwe ni kutaka kutembea kwa njia za Mungu. Hakuna kitu kingine natafuta. Sawa sawa. Wacha nitembee kwa njia za nani? Za Mungu. Njia za Mungu. Yaani kutembea kwa njia za Mungu, wacha nifanye vitu Mungu anataka nifanye. Vitu Mungu anataka nifanye. Niongee vile Mungu anataka niongee. Niwaze vile Mungu anataka niwaze. Yaani chukua maisha yako, achia Mungu. Tupatana. Wewe achia nani? Mungu. Na unajua ukiachia Mungu maisha yako, nini kifanyike? Unakuwaga na peace. Sijui kama unajua hivyo. Sijui kama mnaelewa hivyo.
Unakuwa tu na amani. Vitu ambazo hapo nyuma zilikuwa zinakutia hofu, unapata hazikutii hofu tena. Kwa nini? Kwa sababu unajua wewe ni wa nani. Sawa sawa. Na kwamba kama yeye ameruhusu iwe hivyo, ni kwa sababu ananiandaa kwa mambo mazuri. Tunaelewana? Lakini ukijipata una hofu ya maisha every now and then, wewe unataka kuwafurahisha wanadamu. Lakini kama wewe ni wa Mungu, usiku na mchana wewe unatafakari tu mambo ya nani? Ya Mungu. Unaignore vitu ambavyo, hofu ambazo maisha huja nazo. Tunaelewana? Unajua kama ni mapenzi ya Mungu, kubali hali fulani ikitokea, sema hii hali ni nzuri, maana inanisogeza karibu na nani? Kwa sababu mimi nimeokoka, si ndio? Kwa sababu hakuna hali ambayo itakuja kwako kama wewe ni wa Mungu, seme hii inataka kunidestroy. Ni dhambi tu ndio inaweza kukudestroy. Lakini kama si dhambi, ambia shetani, najua umeleta hii ni nzuri kwa sababu itanifanya niwe karibu na nani? Shetani atasikia wivu wewe. Tapatana. Lakini akiona unahofia, hiyo ndio raha yake. Unaanza kujiuliza maswali, itakuwaje leo iko hivi na kesho. Hayo ni mawazo ya adui ndani yako. Yeye ndio huleta hali, alafu anataka wewe uanze kutafuta suluhisho ya hali ambayo ni yeye amekuletea, kutaka kuvuruga wokovu wako. Akileta hali, mwambia aha, hii itanisogeza karibu na nani? Na Mungu, kwa sababu itanifanya niombe zaidi, nitafute uso wa Mungu zaidi. Tunaelewana? Sema kama ni mapenzi ya Mungu, si kama ni mapenzi ya Mungu. Si natakanga kama ni mapenzi ya Mungu, vitu ikiwa mzuri unajua, oh, hiyo ndio mapenzi ya nani? Yeah. Lakini vitu zikiwa mbaya, huyu si Mungu. Kwani wewe unatumikia nani? Bwana apewe sifa. Unaserve miungu wangapi? Si ni mmoja? Na kama unaserve Mungu mmoja na unajua umejilinda njia zako, na kitu itokee unajua ni adui amefanya hivi, si Mungu wangu, na ni Mungu amemuruhusu. Labda ni kwa sababu anataka nijue, ama anataka kuimarisha imani yangu. Kuna kitu ananifundisha, ama anataka kufanya imani yangu ikue strong kwake. Kwa watu ambao hawana Mungu, wao ndio hukimbia. Tupatana. Lakini kwa watu ambao wanamjua Mungu wao, wao hutulia. Kwa sababu anajua ili ifanyike, Mungu wangu amefanya nini? Ameiruhusu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wangu ako above everything, every situation, si ndio? Yeah. Kwa hivyo hakuna kitu shetani atafanyia mahali tuseme, ah, hii ni kama amempata Mungu off guard. Inawezekana. Wewe unadhani kama adui anaweza fanya kitu dunia ingekuwa? Si ipo kwa sababu ya neno la Mungu, ni kwa sababu vitu mingi Mungu amemzuia adui asifanye. Tunaelewana? Na zile anafanya ni zile Mungu anajua wacha zifanyike kwa mapenzi yake, si kwa mapenzi ya shetani. Yesu anaruhusu vitu kwa sababu yeye amekubali zifanyike. Tunaelewana? Kwa hivyo tembea kwa njia za Mungu, shika maagizo yake anayokuamuru, na tutembee kwa njia za Mungu kwa kufanya kila kitu sawa sawa, na uache kuwafurahisha wanadamu. Sawa sawa. Fanya kitu kwa sababu Mungu anataka ufanye. Usifanye kitu kwa sababu watu wanataka ufanye. Unaweza jifunza kwa jamaa anaitwa Harun. Harun si watu walikuja wakamwambia aje, huyo Musa, huyo mtu, huyo Musa. Hawakujua ni ndugu ya nani? Hatujui yaliyompata kule mlimani, sio tuko na idea. Wewe tutengenezee Mungu ambaye anaweza kuturudisha Misri, kwa sababu huyo jamaa ni yeye ndiye alikuwa anajua mahali tunaenda na amepotelea mlimani. Harun kwa kuisikiza sauti ya watu aliingiza watu ndani ya dhambi. Tunapatana?
Sikiza sauti ya nani? Ya Mungu peke yake, na iko kwa neno lake. Vile nilisema, ukisoma verse kwa Bible, elewa ni wewe inaambia. Kwa wale ambao mna mazoea kusoma nini? Bible, lakini wala msomangi, endeleeni vivyo hivyo. Wale hamsomangi kwa sababu labda unataka kuwafurahisha watu. Wewe kuja kanisani uwafurahishe watu, na nyumbani hautafakari neno la nani? La Mungu. Lakini ukija hapa kanisani unajua ni prayer team, lakini nyumbani hausomi neno, hautafakari neno. Wewe shikilia hapo hapo, kwa sababu Mkristo ni bidii yake kwa neno la nani? La Mungu. Unatenga muda wako, unatengea moyo wako wakati wa kutafakari neno. Yaani kila wakati hakikisha wewe na Mungu mko kitu kimoja. Kwa hivyo mpendwa, angalia njia zako. Nataka kumaliza na kitabu fulani hapa alafu Yohana Mtakatifu mlango wa 8. Hata nadhani nilikuwa nimeiweka status kwa wale ambao wanapendanga. Nawekea watu ili kama huwezi soma Biblia, pitia kwa status yangu utapata nimekuwekea neno hapo ya kufanya nini. Sasa mnashindana na gadgets, sio Bible. Na vitu mnataka kuangalia ni status za watu. Kwanza yangu watu wanaiavoid siku hizi. Siweki vitu watu wanataka. John chapter 8 verses 31 inasema hivi: basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mumekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Unajua, ukishajua ukweli, kama sisi hapa, kama mimi huyu nilijua ukweli na ukweli ukaniweka huru, sina kitu naogopa, kwa sababu sasa hivi mimi si mtumwa wa dhambi tena. Nilipojua Yesu na wokovu wake, sasa hivi mimi niko huru. Tunapatana. Siishi maisha tena ya hofu, kwa sababu nilijua nini? Ukweli. Pia wewe ukiujua ukweli, na ukweli ni Yesu. Ukishamjua Yesu hauhitaji kitu kingine zaidi. Tunaelewana? Hauhitaji dhehebu, hauhitaji manabii, hauhitaji wachungaji, hauhitaji mwanadamu yeyote, maana Yesu ndiye njia, ukweli na uzima. Tunapatana? Jua Yesu, jua chenye Yesu anataka kwa maisha, hautakuwa mtumwa tena. Tunapatana? Utaishi kwa raha kwa kufanya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Yesu anasema anakuweka huru. Huru ni kwamba kitu ya kwanza anakufutia dhambi zako zote ambazo zilikuwa zimekufunga zikakufanya mtumwa wa dhambi. Anafuta zote, anakuweka huru. Sawa sawa. Sasa kuanzia hapo unakuwa free, unaanza kufanya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Tupatane. Sasa unaishi maisha ambayo mwenyewe unayaelewa. Unajua mahali umetoka na unajua mahali unaenda. Unajua dhambi ni nini na madhara ya dhambi. Si umewekwa huru. Kuna mwanadamu anahusika hapo? Hapana. Ni Yesu. Ndio naambia wapendwa, fanya vitu Mungu anataka. Acha kufuata upepo kama nini? Bendera. Najaribu kumaanisha hivi, chochote neno la Mungu linakuambia ufanye, fanya kwa bidii. Chochote ambacho neno la Mungu linasema acha, ondokea. Tunaelewana? Hivyo tu. Na sijui ni nini hapo inaweza kukoroga. Mradi ushajua nani alikuumba. Si tumesoma, ukitaka kuelewa unasoma Zaburi 100, itakusaidia ni kwa nini nifuate neno la nani? Inakupa reason. Sinakwambia wewe ni kondoo wa malisho yake. So hufai kumfuata mtu kanisani, hufai kumfurahisha mtu yeyote Kanisani, fuata neno la Mungu.